Inasema akapelekwa nyikani kwa ajili ya kujaribiwa na Roho nyikani. Sasa Roho Mtakatifu na Yesu fanya ni mapacha. Alafu huyu anambeba mwenzie, anampeleka kwenye interview. Anamwambia, unaona hii dunia uliyoiingia, ili ukamiliki, ili ukatawale, ili ukashinde, ili ukaponye na kusamehe dhambi. Mission yako umekuja kusamehe dhambi, lakini hautakuwa nayo ile nguvu ndani ya kusamehe dhambi. Ni mpaka nikusindikize kwenye interview. Mungu ameandaa interview kwenye kale kamlima pale. Na interview yako sio ya masaa mawili kama hao wafanyakazi, sio ya nusu saa, maswali kadhaa. Interview yako utakaa pale siku zisizojulikana. Hakuambiwa siku. Kwa hiyo alipanda, alivyofikishwa akaachwa. Alipoachwa pale, Roho Mtakatifu akapotea. Akabaki yeye hivi alivyo. Anasubiri interview. Siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, siku ya tatu kimya, lakini anaomba tu. Siku ya nne hakuna maji wala chakula. Siku ya tano anasubiri interview, jua linachomoza linazama. Sijui mnaelewa hii kitu nawaambia. Msichukue maandiko kihuni. Siku ya sita mpaka ya saba anatamani atokee mtu wa kumuinterview apate results, hawahi kurudi. Akaendelee na kila atakachoambiwa kufanya. Haikutokea. 7 jumlisha 7 ikawa 14. Wiki ya pili hamuoni. Ingekuwa wewe ungeanza kurudi. Sijaona walioniita kwenye interview. Sijamuona aliyeniita kwenye interview. Zikaongezeka 7 zingine 21, hakumuona aliyemuita. Zikapanda zingine 19. Ni nyingi. Ile siku ya 40 Biblia inasema Yesu akasikia njaa ya siku zote 39, akasikia ile siku ya 40. Nisikilize vizuri, nikusaidie. Siku ya 40 ndo akasikia njaa ya kama anataka adondoke. Mwili hauna nguvu, stamina ya miguu haipo, ni kama amestroke. Alafu aliyeandaliwa mbinguni kuja kumuinterview akaja. Hakuandaliwa malaika kuja kumuinterview. Ndio maana tunakwambia kila jaribu ni mtaji wa wewe kusimama.
Amen.
Usiangalie idadi ya majaribu. Jana mtu mmoja akawa ananihesabia, kuna gari nzuri ilidumbukia mtoni, sijui na nini kikadumbukia. Ipo zama tu ile gari mtoni kule, ilikuwa nzuri naipenda. Ilipodumbukia tulikuwa tuna ibada, nikasema mimi kesho naingia madhabahuni, sitawaza hiyo gari. Ni nzuri kweli, ni moyo wangu na ni ya kifahari, lakini sitaiwaza. Ilidumbukia, ilitoka tu hapa kwenye tenti imepaki, ikakimbia yenyewe. Wengine wakasema nini na nini, maneno mengi. Lakini mimi Jumanne yake wanafahamu akina Mzee Veda, nilisimama kuhubiri injili asubuhi Jumanne. Watu wanahangaika kuibeba, kuitoa, kukata miti ilikozama. Mimi sikuwaza. Nikasema huyu aliyeniitia kwenye hii madhabahu anaijua ile, ananijua mimi na anajua zilizoko.
Amen. Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Mambo mengi, kila jaribu ni mtaji. Juzi wakati gari ya mke wangu imeteketea, tulikuwa pamoja. Alivyoharibika tu yeye ndo alikuwa anaendesha. Nikamwambia basi acha nisubiri mimi mafundi, wewe tangulia nyumbani. Akatoka, nikaita gari nyingine ikamchukua, tukapakua na vitu. Tena alitaka kuviacha kwenye gari, shopping za wageni na nini. Nikamwambia beba vitu vyote tangulia navyo. Tukaacha tu vitu vyangu vingine muhimu, nikasema acha hivi baki. Nikasubiri fundi, masaa mawili mbele fundi ndo anafika. Tukachomelea chomelea, wakati anachoma kumbe kachoma pipe ya mafuta. Gari kalipuka kama kiberiti. Ilivyoanza kuteketea, mimi nikachukua simu, nikaanza kuishoot. Sema jamani, gari ya mke wangu inaungua. Lakini huo ni msiba wa pesa, ni kitu cha kawaida. Inaondoka gari, Yesu tumebaki naye.
Amen.
Watu wamejaa pale, wanafikiri mimi nitakuwa nimepagawa. Nilikuwa kimya tu, kimya tu, kimya tu. Wengine wananisemesha, hey, huyu fundi amekosea tumfunge. Anasema hapana. Pastor kiongozi Margaret alimuona fundi alivyokuja analia, anataka kwamba nimhukumu kwa chochote. Nikamwambia sikiliza, wala sio wewe uliounguza ile gari.
Hii imetusaidia mimi na wewe kujuana. Usihofu, watu wasikutishe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe una moyo huo, una ujasiri huo. Watu waliofurika kipara, kijana wangu aliona pale, wanasema wanataka tufanyeje? Ina bima, gari imeungua mpaka inaisha, sisi tuko pale. Na bado ilivyomaliza kuteketea, nikapanga watu wasaidie kuzimazima, watoe pembeni, waipishe njia, watu wengine waendelee kutumia matumizi ya barabara. Tukarudi, tumeendelea kuwa na amani mpaka hivi leo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini Mungu wetu yupo hayupo?
Yupo.
Anafanya hafanyi?
Anatenda.
Yesu akawekwa pale siku 39 hajamuona mjaribu. Ili somo likusaidie na nyie wachungaji. Siku ya 40 anataka kukata roho, ndo anaona anayekuja kumuinterview yeye alijua atashuka. Mtu aliyekuwa naye kiti cha enzi alijua wa kutuinterview hapa ni Mungu Baba. Alisubiri akijua wa kumuinterview ni nani? Ni Mungu Baba. Ndo atakaye kuja, atanifungulia faili hili, ataniambia fanya hiki mwanangu, Mungu Baba. Hakumuona. Alafu akashuka adui yake. Adui yake yule ambaye hamsalimiani ndo anakuja kukufanyia interview. Yule ambaye huwa akikuona anatamani ufe mapema, upate ajali ufe, yule ndo amekuja kukuinterview. Haleluya.
Hey.
Sijawahi waambia hiki kitu. Mungu amenisemesha usiku na mimi nikawa nashangaa. Mungu amenisemesha usiku taarifa hii. Anashuka pale, linajidai lile liadui. Linasema hawa si wanajifanyaga wenyewe ni vipi? Sasa ameingia kwenye anga zangu. Wewe unachukiwa na mtu mmoja ofisini, akili inakuruka. Pengine Mungu kamleta kuinterview.
Amen.
Sijasikia makofi kwa watu wenye akili timamu. Huyu adui asiyekupenda sana ndo ameletwa kukufanyia interview. Ambaye hata akiulizwa sasa hivi ufanyweje anasema afungwe ahukumiwe miaka 50. Ndo amekuja kukufanyia interview.
Jesus.
Ndo ameshuka pale. Upako umejaa, uwepo wa Mungu uko hapo. Lakini anakuja kukuinterview nini? Na nini kiko mbele? Unatakiwa ukimaliza interview ukaanze kusamehe dhambi. It's not easy. Ukimaliza interview ukaanze kuinua vilema, kazi ambayo yeye huyu huyu aliharibu kwa watu. Hayo magonjwa ambayo yamepandwa kwa watu ni huyu anayekuja kuinterview. Sasa utapita mlango gani bila kushindana naye kwanza? Lazima umshinde yeye ndio ukayashinde magonjwa aliyoyapanda.
Amen.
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 Hii hautaisikia kwa mtu yeyote. Ndio mimi nimeanza kukwambia.
Kabisa.
Amen.
Utasikia kwenye mtandao mahubiri, utawafagilia, utawaposti na kuwaposti. Lakini hii jamaa likasimama likamwambia, sasa wewe hebu fungua hilo andiko pale usikie interview ilivyoanza. Luka sura ya kwanza. Tusome tu kwa faida ili nimalizie haka kamada. Hii utaichukua hii.
Amen.
Iwe peke yake. Nataka tuwape shule watu.
Luka sura ya 4 mstari wa kwanza.
Naye Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi.
Sawa. Ndiyo, akijaribiwa na nani?
Na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia
Alikuwa hali kitu mpaka zile siku 40 zilipotimia.
Aliona njaa.
Aliona njaa, Yesu akasikia njaa.
Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Alafu Ibilisi akamwambia, ikiwa kweli wewe ndiyo mtoto wa Mungu tuliyekuwa tunasikia habari zako umetoka mbinguni,
liambie jiwe hili liwe mkate.
Sasa hapa tuliposimama kwenye hili jiwe, maana walikuwa juu, akamwambia liambie hili hii njaa ulionayo tumboni iliwe mkate huu unamegua hapo unakula mpaka ushibe.
Yesu akamwambia, akamjibu.
Yaani hilo jamaa limekuja kumpa interview.
Yesu akamjibu.
Yesu akamjibu, imeandikwa.
Akamwambia imeandikwa. Yesu alikuwa anatambua neema ya neno la Mungu. Watu wengi hapa hamna maandiko, hamjui, hamna neno. Ndio maana tunakomaa, njoo Jumanne, njoo Alhamisi, jifunze neno liingie kwa wingi ndani yako na nini. Kuna kitu tunakimention.
Yesu akamjibu.
Yesu akamjibu, imeandikwa ya hivi,
imeandikwa ya kwamba, mtu hataishi kwa mkate tu.
Binadamu hawezi kuishi kwa sababu ya mkate. Kuna maharage, kuna ugali wa sembe, kuna wadona. Yaani ndio tafsiri yake.
Amen.
Yaani neno limetengeneza vyakula vingi chini ya jua.
Amen.
Sio mkate tu. Sasa shetani alikuwa yeye amekalili mkate. Inaonekana alikuwa ni mlafi wa mkate. Na mnaokula mikate kazi ipo kwenu. Mmezoea Blue Band kila wakati, kila wakati kwenye mkate. Ameshanielewa happy maosha.
Akampandisha juu.
Akampandisha juu. Yaani sasa sikia, aliyekuja kumuinterview alikuwa na mamlaka na uwezo. Akamchukua Yesu vile alivyo,
akamwonyesha miliki zote za ulimwengu,
akampandisha juu. Rudia hiyo point.
Akampandisha juu.
Ni mbabe kiasi gani? Yesu ana njaa. Jaribu la kwanza Yesu amelikataa, anasema imeandikwa.
Amen.
Haya, alafu jamaa likawa na uwezo likamchukua Yesu likampandisha juu.
Akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Akamwonyesha utajiri wake wote ndani ya dakika moja huyo shetani. Akamwonyesha dunia nzima ilivyo na magorofa na magari, mameli, mandege na kila kitu. Akamwonyesha misitu na vitu vyote kwa dakika moja. Shetani huyu unayemkemea kemea kwenye nyimbo.
Ibilisi akamwambia.
Ibilisi akamwambia,
nitakupa wewe enzi hii yote.
Akamwambia hii yote unayoiona sio ya Mungu. Vya Mungu viko huko dunia nani mbinguni. Hivi hivi ni vya kwangu. Nataka hivi nikupe wewe.
Na fahari yake.
Na fahari yake.
Kwa kuwa imo mikononi mwangu.
Kwa sababu shetani anasema hivyo vyote viko wapi? Mikononi. Na ni ukweli kabisa. Na Yesu anajua.
Nami humpa yeyote kama nipendavyo.
Yaani shetani anaweza akamgawia mtu yeyote kama anavyotaka. Anamueleza huyu mwenye njaa,
basi wewe ukisujudu mbele zangu.
Akamwambia wewe ukija tu hapa saa hii tumesimama tangu tumeanza mchakato huu, we ni mbishi hutaki kuniinamia. Angalia hizo mali. Kama uko tayari saa hii kuniinamia mimi ukanisujudia, sasa hivi ukisujudu tu hapa miguuni kwangu, ninakupa dunia nzima.
yote
Kwa wewe ingekuwa kazi nyepesi. Utoke hapa tu ukamiliki mali kama za Balesa nani, wewe kidogo tu ukimwambia Karimu hivyo, hata kama wewe ni mganga wa kienyeji anakuelewa mara moja. Anaona hizi ziki za nini zote, mimi bora nilikubali hili jamaa. Sijui mnanielewa. Ndio tunao hao watu wanaokimbia kimbia kwenye makombe. Wewe usifikiri yote humu, hao waliomo humu wengine wanaenda kwa waganga. Wanaenda kumsujudia nani?
Ibilisi.
Alafu na yeye siku hizi Ibilisi amekuwa mjanja. Si amejua hao wako 50-50. Wakienda kumsujudia wanaandikisha makombe na nini, wanaaguliwa kule, alafu baadaye anaambiwa utapata hiki, utapata hiki, alafu anawanyima. Kawa tapeli Mungu maarufu.
Mstari wa 8.
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia.
Yesu akajibu akamwambia, Imeandikwa tena,
imeandikwa. msujudie Bwana Mungu wako.
Msujudie Bwana Mungu wako.
Umwabudu yeye peke yake.
Umwabudu yeye peke yake. Yaani andiko lipo. Yesu anamwambia imeandikwa, umsujudie, iko kwenye Kumbukumbu la Torati.
Amen.
Kwenye Kumbukumbu la Torati. Yesu anapelekwa kwenye interview, amejaa neno kichwani na mistari anaijua iliko. Akamwambia imeandikwa. Alafu ikawaje?
Msujudie Bwana Mungu wako.
Ndio.
Umwabudu yeye peke yake.
Ndio.
Akamuongoza mpaka Yerusalemu.
Akamuongoza mpaka Yerusalemu.
Akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Rudia.
Akamuongoza mpaka Yerusalemu. Akamweka juu ya kinara cha hekalu.
Akampeleka tena mpaka juu ya kinara cha hekalu, yani kwenye madhabahu, sehemu ambayo watu wanamwabudu. Unajua kile kinara cha hekalu mnakifahamu?
Sasa hivi kuna makanisa ya dini huwa inaweka kamsonge fulani kule juu. Mnaelewa maana yake? Tutafundishana kwenye church history. Kale kamsonge kale ka juu kanaendaga juu sana, yani jengo linaweza kukomea hapa alafu kale kakaenda urefu zaidi ya jengo. Huwa kana maana yake. Ndo alipomchukua akampeleka juu. Yani shetani, ina maana hata lile hekalu lilikuwa ni la kwake. Akampeleka Yesu mpaka pale. Wewe si unataka kuja kutengeneza kanisa lako jingine? Sasa akampeleka juu ya lile, alafu akampandisha pale. Alafu ikawaje?
Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Akamwambia, ikiwa tulivyosikia kwa manabii wote waliopita kwamba ndio wewe kweli mwana wa Mungu,
jitupe chini,
jirushe chini huko, Kwa sababu hapa hapa ni kanisani.
kwa maana imeandikwa.
Sijui mnaelewa maana ya Ibilisi. Yaani yeye alimpandisha kwenye hekalu, alafu akamwambia hapa si ndio mnapoabudu? Hapa si ndio mnapomwimbia? Hapa si ndio mnapomsifu? Sasa akampeleka akamwambia okay, ina maana hapa huwezi kufa. Sasa ikiwa ndio wewe mtoto wa Mungu ambaye anaabudiwa hapa, jitupe uko chini. Na anamwambia uko chini si kuna malaika? Na si imeandikwa kwamba malaika watakupokea wewe, ndio maana mnasali sali.
Kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde.
ndio, Atakuagizia eti kutoka mbinguni malaika wakulinde,
na ya kwamba mwao watakuchukua.
mkononi Pointi ya pili, mikononi mwa wale malaika hautafika chini, watakuchukua.
Usije ukajikwaa mguu wako,
Usije ukajikwaa mguu wako Katika jiwe.
katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia,
Mwisho hiyo, Yesu akajibu akamwambia, imezungumzwa,
imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako.
Usije ukamjaribu Bwana Mungu wako.
Basi alipomaliza kila jaribu,
alipomaliza hiyo interview,
Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda.
Ibilisi akamwacha, hakwenda moja kwa moja kwa sababu ni mbishi, ni mbabe, akamwacha kwa muda. Alafu Yesu akachukua, kwa nyinyi hapa amelamba hiyo ajira.
Amen.
Ameshinda interview, ameshapata hiyo kazi. Ndo akapata hii kazi unayoona inaendelea chini ya jua ya mamlaka, kuzuia kansa, kuzuia
Thank you, Jesus.
Amen.
pressure, kuzuia madeni, kuzuia roho za kukataliwa, kuondoa mizimu, kuponya wagonjwa, kuinua vilema, kusamehe dhambi.
Amina. Hallelujah. Amen.
Ndo akapata hiyo mamlaka.
Amen.
Asante Bwana.
Sasa mchungaji, huwezi kufanikiwa kuwa na nguvu za Mungu kama hujapita kwenye mapito.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Tunahitaji tarehe 31 tuvuke, ndio iwe siku ya unabii wa kuhakikisha tunadaka haki zetu zote.
Amen.
Amina.
Bwana.